Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuendelea na amani ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Lakini kwa aina pekee na kwa dhati kabisa ni washukuru wananchi wa mkoa huu wa Kaskazini Pemba, kwa wale wa wilaya ya Wete na wilaya ya Micheweni. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, kama tunavyofahamu kwamba siku ya tarehe mosi mwezi wa pili 2025 itakuwa ni siku ya kuboresha daftari la mpiga kura, ambapo tutakuwa tunaanza katika wilaya yetu ya Micheweni. Daftari hili litaendeshwa katika shehia zote 25 kwa wilaya ya Micheweni, lakini pia kwa tarehe 4 hadi tarehe 6 litaendelea katika wilaya ya Wete. Daftari hili litaboreshwa kwa muda wa siku 3 kila wilaya, na kama nilivyosema awali kwamba tutaanza na wilaya ya Micheweni tarehe mosi hadi tarehe 3, na kwa upande wa wilaya Wete tutaanza tarehe 4 hadi tarehe 6. Niwaombe wananchi tufahamu kwamba wanaohitajika hapa kwenda katika vituo vya kuboresha daftari la mpiga kura ni wale ambao wana sifa ya kuboresha daftari hili. Na tuseme kwamba mkoa uko katika hali ya usalama, lakini usalama huu pia utahitaji waandishi wa habari pamoja na wananchi kuendeleza kuona kwamba amani hii inadumu ndani ya siku hizi 6 ambazo kutakuwa na hili zoezi la kuboresha daftari la mpiga kura kwa upande wa wilaya ya Micheweni. Kama nilivyoeleza awali, tutakuwa na vituo vyetu katika shehia 25, lakini pia na kwa upande wa wilaya ya Wete tutakuwa na vituo vyetu katika shehia 36. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, sote kwa pamoja tunatakiwa tufahamu kwamba kipindi chote hichi cha kuboresha daftari la mpiga kura, ulinzi na usalama utaimarishwa. Utaimarishwa ili kuona kwamba zoezi hili linakwenda kwa usalama na kila anayehusika aweze kupata haki yake ya msingi ya kwenda kuboresha daftari kwa utaratibu uliowekwa. Niwaombe wale ambao wana sifa wote wajitokeze ili kuona wanatimiza haki yao ya msingi katika kuboresha daftari la mpiga kura, ambapo mwaka 2025 kama tunavyoona mwaka huu ndio baada ya kufika kipindi cha uchaguzi ndio watakaoweza kuchagua viongozi. Hivyo ni wasihi, twendeni tukajiandikishe kwa kuboresha daftari hilo, lakini pia ni wahimize kulinda amani ndani ya mkoa wetu, ili na wananchi waone kwamba suala hili ni jambo ambalo limepangwa kwa utaratibu, na kila mwaka kama utaratibu unavyoelekeza tunaboresha daftari. Kwa hiyo wananchi wengine ambao wao hawatohusika na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura waendelee na shughuli zao za kiuchumi, na wale wafanya biashara wafanye shughuli zao za biashara, wakulima wende wakafanye shughuli zao za kilimo, na wale ambao wana masuala mengine waendelee na heka heka zao kama kawaida, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kiko katika utaratibu wa kisheria. Ni wanasihi sana ndugu zangu wananchi kuona kwamba amani tulionayo inahitaji kuendelezwa, na amani hii hatuwezi tukaichezea. Ni vyema kila mmoja kufahamu kwamba ana wajibu mkubwa wa kuimarisha amani, lakini na pale ambapo kutatokea viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani, wananchi ni waombe mtoe taarifa. Kamati za usalama mkoa na wilaya zimesimama kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuimarisha ulinzi, na hii ndio wajibu wetu kuona kwamba shughuli zote zinazofanyika basi kila mmoja anafanya shughuli zake kwa amani na utulivu.
Lakini pia ni wanasihi wanasiasa wote, suala hili kama tunavyoona kwamba mwananchi anatakiwa yeye mwenyewe kufika katika lile eneo. Kwenye hili tuombe sana mashirikiano ambayo watatoa kuona kwamba kila mmoja kwa upande wake asimame kusimamia wajibu wake. Na suala hili kama tunavyosema kwamba serikali ndio inasimamia zoezi hili. Kwa hiyo kuna maneno mengi yalikuwa yanajitokeza, lakini maneno haya mimi niseme kwamba tumejidhatiti kuona kwamba kila mmoja anakwenda pale na anarudi pale akiwa katika hali ya usalama na amani. Asitokee mtu yoyote au kikundi cha watu wowote kuzuia mtu katika utaratibu wa uendeshaji wa zoezi hili. Na katika maeneo yale hatutaki kuona watu karibu na vituo vya uandikishaji wa daftari la mpiga kura.